Leo tutaangalia dawa ambayo inazuia na kutibu ugonjwa wa kideli au ugonjwa wa mdondo, lakini pia mafua sugu yaliyoshindikana pamoja na kikohozi cha kukoroma. Katika somo hili tutakupa mbinu ambayo utaitumia kuzuia vifo ambavyo vimeshaanza kutokea kwa kuku ambao wanashambuliwa na ugonjwa wa virusi unaojulikana kama kideli au mdondo, wengine wanaita Newcastle disease. Na katika somo hili tutakupa mimea ambayo inafanya vizuri katika kutatua changamoto ya tatizo hili, na mmea ambao haupaswi kukosekana hapa katika dawa yetu ya leo ni mmea unaoitwa alizeti pori. Alizeti pori wengine kitaalamu inaitwa Tithonia diversifolia, na huu mmea pia huko kwa lugha za kigeni unajulikana pia kama Mexican sunflower, yaani alizeti pori. Alizeti pori ni mmea ambao una virutubisho vingi, lakini pia una compound ambazo zinaufanya mmea huu uweze kuwa na sifa ya kutibu na kuzuia magonjwa mengi sugu ikiwemo magonjwa ya virusi. Lakini pia mmea huu wa alizeti pori unatumika pia hata kwa watu kutibu magonjwa yaliyoshindikana kama vile malaria, kansa pamoja na magonjwa mengine. Lakini leo tutakufundisha ama tutashare idea kuhusiana na jinsi ya kutumia mmea huu wa alizeti pori katika kutibu magonjwa ya kideli, mafua makali, kikohozi cha kukoroma pamoja na ugonjwa wa coccidiosis na magonjwa mengine. Mmea huu una protini pamoja na madini mbalimbali, lakini pia una carotenoids, na hizi zinasaidia katika kupunguza matatizo ya macho kwa kuku. Inasaidia kuboresha ukuaji kwa vifaranga, inaboresha ubora wa mayai na kuyafanya mayai yawe na rangi ya njano kiasilia. Lakini pia majani haya yana sifa ya kupambana na bakteria wanaosababisha magonjwa mengi, yani ina antimicrobial properties, na pambana na wadudu wadogo wadogo wanaoshambulia na kusababisha magonjwa kwa kuku. Pia mmea huu una anticoccidial effect. Anticoccidial effect ni kwamba unapambana na coccidiosis, ugonjwa ambao unasababisha madhara makubwa katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa kuku na kusababisha kuku kutoa ama kujisaidia mharo wenye rangi ya ugoro au damu. Kwa hiyo mmea huu unaenda kupambana na protozoa hao wanaosababisha ugonjwa wa coccidiosis kwa kuku. Lakini pia mmea huu unaboresha mmeng'enyo wa chakula. Mmea huu wa alizeti pori unapatikana katika maeneo mengi na katika vichaka, kingo za mito na katika maeneo mbalimbali ya mashambani na hata kwenye kando kando ya mashamba. Mmea huu unapatikana kwa wingi kama nilivyosema, lakini pia katika dawa ya leo tutakuelekeza sasa jinsi ya kutumia mmea huu wa alizeti pori pamoja na mchanganyiko wa dawa zifuatazo. Unatakiwa sasa kuandaa dawa zifuatazo katika kuandaa dawa hii ili iweze kukamilika. Moja, tafuta mmea wa alizeti pori. Mbili, tafuta majani ya mnyonyo au castor leaf. Lakini pia tafuta vitunguu swaumu au garlic, tafuta tangawizi, ginger, lakini pia tafuta majani ya mwarobaini, neem leaves, lakini pia tafuta majani ya mpapai. Na mara baada ya kupata vifaa hivi, unapaswa sasa kujua magonjwa ambayo yanaweza yakatibiwa kwa mchanganyiko wa dawa tulizozitaja hizi, ikiwemo ikiongozwa na dawa ya mmea wa alizeti pori. Moja ni dawa hii utakapoitengeneza kama tutakavyokuelekeza, ina uwezo mkubwa wa kupambana na ugonjwa wa kideli au mdondo.
Na ugonjwa huu usifikiri kwamba wewe ukiwa umechanja kuku wako unakuwa hawawezi kushambuliwa na ugonjwa wa kideli. Hapana, si kuku wote wanaoweza kutengeneza kinga thabiti kutokana na virusi hivi. Baadhi ya kuku wanakuwa hawawezi kutengeneza kinga madhubuti kwa ajili ya kupambana na virusi hawa wa kideli, na matokeo yake ugonjwa ukiingia unaweza baadhi ya kuku wanaweza wakaambukizwa hata kama umewachanja. Kwa hiyo ni wanapaswa kuchukua tahadhari. Inaweza kabeba mpaka asilimia 2 mpaka asilimia 3 kama kwa kuku ambao hawajachanjwa vizuri. Lakini pia kwa kuku walioshika kinga vizuri, uwezekano wa kuambukizwa ugonjwa huu ni asilimia 0.5 mpaka asilimia 1. Kwa hiyo hiyo ni idadi kubwa sana ya kuku. Kwa mfano ukiwa na kuku 100 pigia hiyo asilimia 0.5. Kwa hiyo unapaswa kuchukua tahadhari. Lakini pia ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa kikohozi pamoja na mafua. Dawa hii ina uwezo mkubwa wa kupambana na mafua sugu pamoja na kikohozi cha kukoroma kilichoshindikana kwa kuku. Ugonjwa wa mafua ni ugonjwa unaoongoza kwa kupunguza faida kwa wafugaji, lakini pia kwa kusababisha vifo kwa vifaranga pamoja na kuku wakubwa. Lakini pia ugonjwa mwingine ni ugonjwa wa coccidiosis. Kama tulivyosema, dawa hizi tulizozitaja zina anti-coccidial properties, yani zinapambana na kuzuia protozoa wanaosababisha ugonjwa wa coccidiosis. Ugonjwa huu kama nilivyosema hushambulia mfumo wa mmeng'enyo wa chakula na kusababisha kuku kujisaidia kinyesi cha ugoro au kuhara mharo wenye damu. Jinsi ya kuandaa dawa hii, fuata maelekezo yafuatayo ili uweze kuandaa dawa hii. Cha kwanza, unatakiwa uandae mimea hiyo kama tulivyokuelekeza, lakini cha pili unatakiwa uzingatie vipimo. Utakuwa na hatua mbili katika dozi. Hatua ya kwanza, utaandaa majani ya mpapai makubwa matatu au gramu 60, lakini pia utachukua majani ya mwarobaini viganja vitatu au gramu 60, utachukua tangawizi vipande viwili au gramu 50, utachukua alizeti pori viganja vitatu au gramu 60. Katika hatua hii ya kwanza utachukua vipimo kwa kila dawa nilivyotaja, na unatakiwa sasa uvitwange kwa pamoja vilainike. Hakikisha umetwanga vimelainika. Unaweza ukaanza kutwanga dawa zenye majani kama vile majani ya mpapai, mwarobaini na alizeti pori, lakini pia ukatwanga tangawizi pamoja na vitunguu swaumu. Mara baada ya hapo unatakiwa vitunguu swaumu na yenyewe unatakiwa kuchukua vipande viwili au gramu 50 mpaka 60. Unaweza ukachukua sasa tangawizi na swaumu ukazitwanga kwa pamoja. Mara baada ya hapo chukua mchanganyiko wa dawa zote hizo ulizozitwanga na uloweke kwenye maji lita 5. Unatakiwa iloweke dawa hiyo kwa muda wa masaa 6 mpaka masaa 12 kabla ya kuwapa. Mara baada ya hapo wapatie kuku wako waweze kunywa kwa muda wa siku 5 mpaka siku 7, nao watakuwa wamekaa sawa. Na lakini hii unaweza ukachukua ukawapa kuku wako wakawa wanatumia kama tiba, kwa sababu pia dawa hii inaongeza kinga na kuzuia magonjwa. Lakini tiba ya pili unatakiwa uandae, uchukue nusu ya vipimo nilivyovitaja, yani chukua majani ya mpapai makubwa 1.5 au mawili, mwarobaini kiganja kimoja na nusu, lakini tangawizi kipande kimoja au gramu 25, alizeti pori kiganja kimoja na nusu, lakini pia kitunguu swaumu kipande kimoja na nusu au gramu 25. Kisha vitwange kwa pamoja na uweke kwenye maji lita 2 na uchemshe mpaka yabaki lita 1. Hii dawa wapatie kuku waliozidiwa wanywe, lakini pia ambao hawawezi kunywa wanyweshe mpaka watakapokaa sawa.